Kwa majina naitwa mrakibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Joseph Ngonyani, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Mnamo tarehe 29 mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 3 asubuhi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kituo cha Karagwe kilipokea taarifa ya tukio ambalo lilikuwa limesababisha kifo cha wanafamilia wawili, mama na mtoto, ambaye mama alikuwa anatambulika kwa jina la Albina Staslaus na mwenye umri wa miaka 24 na mtoto wake wa kike anayetambulika kwa jina la Annastazia Staslaus mwenye miaka 6 ambaye pia ni mwanafunzi wa shule ya msingi Kiluluma. Walikutwa wamekufa nyumbani kwao, na hiyo nyumba kwa siku hiyo walikuwa wanafamilia hao wawili tu. Kwa hiyo na hilo tukio la moto au la vifo limetokea katika mtaa wa Ruzinga, kata ya Bugene. Taarifa hiyo kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ilipatikana kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa ambaye iliarifu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuwa kuna tukio la vifo vya wanafamilia wawili, na hatimaye Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilielekea eneo la tukio ili kuweza kujiridhisha na utokeaji wa hilo tukio na kuanza taratibu za kufanya uchunguzi ili kuweza kubaini chanzo halisi cha tukio hilo ambalo limesababisha kifo cha wanafamilia wawili. Katika tukio hilo ambalo lilitokea kata ya Ruzinga, kata ya Bugene, mtaa wa Ruzinga, chanzo cha hilo tukio ni kukosa hewa safi ya oxygen katika nyumba ambayo ilikuwa naishi, kwa maana kwamba hilo tukio limetokea majira ya usiku na kulikuwa na jiko la mkaa ambalo lilikuwa linatumika kwa ajili ya mapishi mbalimbali, lakini kwa muda wa usiku hilo jiko lilikuwa bado lina moto, lakini pia kulikuwa na madirisha na milango yote ilikuwa imefungwa. Kwa hiyo muda mwingi hao ambao walifariki walivuta hewa chafu aina ya carbon monoxide, ndio iliyopelekea kifo chao. Katika mkoa wa Kagera kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 mpaka tarehe ya leo tarehe 30 mwezi wa kwanza 2025 tulipokea taarifa ya matukio 7. Katika hayo matukio yote 7, tukio moja la maokozi na matukio 6 yakiwa ni matukio ya moto.
Nilikuwa maeneo ya Bushangaro kama Gambo, Kiluluma.
Ndio.
Nimepata taarifa asubuhi kwamba mke wako na mtoto wako ndani wamelala, tunapigia simu apokei, hatimaye ndo nikaanza ratiba ya kuja. Sasa nakuja ndo nikakuta iko hivi.
Pole sana.
Wala sikuwa na mawasiliano nao zaidi ya hapo. Imetokea ghafla.
Na wale mashuhuda wa kwanza wanakuambia kwamba tukio hili limekuja kugundulika saa ngapi?
Nimepata taarifa saa 1 asubuhi
Ndio. Na mara ya mwisho labda wewe kuzungumza na mke wako ilikuwa ni lini?
jana jioni saa 3.
Ndio. Jana ndio ilikuwa mara ya mwisho kuzungumza naye. Na alikuwa ni mazungumzo tu ya kawaida.
Ya kawaida tu.
Ah, sawa. Baada ya tukio kutokea, ni hatua gani labda umeanza kuzichukua zikiwa za kwanza, ni baada ya tukio lenyewe au baada ya kupata taarifa kabisa?
Nilipopata taarifa nikaamua nianze ratiba ya kuja huku. Sasa wakati nakuja huku ndo nimekuta wameendelea na polisi wa dokta wa kupima na nini washa endelea na kila kitu. Kwa hiyo sijawa na ratiba zaidi ya hapo.
Kwanza majina.
Naitwa Stabius Constantine Bernardo.
Ndio. Ulikuwa una idadi ya watoto wangapi? Maana katika hili tukio mtoto mmoja inaonekana kwamba amefariki.
Nilikuwa na mtoto mmoja huyo huyo peke yake.
Ndo mtoto huyo na amefariki.
Mtoto wa miaka 6.
Alikuwa ashaanza shule?
Anasoma darasa la pili.
Ndio. Shule gani?
Shule ya nimemtoa ndo nilikuwa naomba uhamisho Bugene, ila alikuwa anasomea Kiluluma.
Alikuwa anasomea Kiluluma ndio ulikuwa unamuombea uhamisho wa Bugene. Ila bado ulikuwa hujafanikiwa swala hilo.
Bado nilikuwa.
Naitwa Steven Simoni, ni mwenyekiti wa mtaa wa Ruzinga ulio kata ya Bugene, wilaya ya Karagwe, mamlaka ya mji mdogo wa Kayanga.
Ndio. Ndio. Sawa. Kwanza tukio hili umepata taarifa ukiwa maeneo gani? Yaani kwa mara ya kwanza unapata taarifa hizi ulikuwa maeneo gani?
Ilikuwa mida kama saa 2:30 hivi za asubuhi, nilikuwa nafika ofisini kwangu hapo mtaa wa Bugene sekondari hapo, ndio nikapigwa simu na jirani wa maeneo haya kwamba mwenyekiti, kuna tukio limetokeza hapa, kuna nyumba ya jirani yangu alikuwa anaishi mwanamke na mwanaume na mtoto mmoja, ila kwa bahati mbaya tumekuta mwanamke na mtoto wake wamefariki.
Ndio. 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 Ndio.
Nikamhoji huyo mama anaitwa nani, akaniambia kwamba anaitwa Bi Albina Staslaus na mtoto wake anaitwa Annastazia Staslaus.
Ndio.
Baada ya kufika na kushuhudia tukio, nikakuta majirani wengine ambao wanapakana na nyumba hiyo, nikawa nimetoa taarifa polisi, kituo cha polisi Nyakahanga, nikatoa pia taarifa kwa mtendaji wa kata Bugene, nikapiga pia simu kituo cha polisi Kayanga.
Ndio. Ndio.
Ndo baada ya hapo nikapata msaada kutoka kwa maaskari kutoka kituo cha polisi Kayanga, wakifika hapa na daktari kutoka kituo cha afya ya Kayanga na kufanya uchunguzi ni kitu gani kimesababisha marehemu anakufa na mtoto wake.
Ndio.
Baada
Na sababu kubwa inadaiwa ni nini, kitu ambacho kimepelekea kifo hivi?
sababu kubwa alivyoeleza daktari, anasema baada ya kufanya uchunguzi, chumba chenyewe kwanza kilikuwa hakina hewa nzuri ya kutosha, na pia walikuta kuna jiko la mkaa ndani ambalo alikuwa akitumia kupika chakula hiyo jana usiku, na kifo chake hivyo mkuta alikuwa ameanguka chini ya jiko na mtoto.
Asante ndugu mtangazaji. Ni kwamba inavyoonekana walikuwa bado kuna chakula kilikuwa kimeweka na kweli mkaa na majivu vilikuwa bado vipo. Kwa hiyo ina maana walikuwa pengine nisijue kama walikuwa wameshakula au walikuwa wameandaa chakula kwa ajili ya kesho, lakini kuna chakula tumekikuta kwenye chungu ambacho kilikuwa jikoni, kilikuwa kinaendelea kupashwa. Kwa hiyo ni ushahidi ambao tumeuona kwamba pengine kitakuwa ndo chanzo kilichopelekea zaidi kwenye hichi kifo chake huyu mama na mtoto.
Kwa mujibu wa vipimo wanasema kwamba taarifa zimetoka saa 2 saa 3 kwamba mama amefariki. Je, kwa jinsi mlivyopima mnaona kwamba ilikuwa imechukua masaa mangapi tangia inaonekana amekata roho?
Sasa kwenye masaa kukadiria hatuwezi kujua, lakini inavyoonekana ni kama muda kidogo ulikuwa umepita, kwa sababu tulikuta miili ilishapoa, yani ilishakuwa na ile kukakamaa kabisa. Kwa inaonekana kidogo muda ulikuwa umepita, zaidi hata masaa kama labda 5 na kuendelea, kwa sababu ilikuwa imeshapoa, sio kwamba ilikuwa ni tukio la muda ule. Kwa hiyo ni kwamba ni zaidi kama masaa 5 au saa 6 na kuendelea.